Welcome to episode 2 of Funniest Bible Stories. So last week, the last episode tuliona ile story ya nani, ya Perez and Zera. You remember? If you have not watched, please watch episode 1 because this is episode 2. So last time niliwaambia nitawaambia how that venye hiyo pregnancy ilicome, because it was a funny story as well. So sijui kama ushaisikia wasee wakisema ati kuna msee Mungu alipunish juu ya kumwaga nje, for lack of a better word. It's actually true. So kuna msee alikuwa anaitwa Judah. Judah was the way we say Jesus is from the tribe of Judah. Judah was actually, alikuwa ni mtu, because Jacob alikuwa na 12 sons na one daughter, okay? Na next time nitawapatia the story of the daughter because it's really funny na si wase wengi wanajuanga about that daughter. So the 12 sons of Jacob, mmoja alikuwa anaitwa Judah, okay? So Judah alipatanga, I think alipatanga firstborn alikuwa anaitwa Er, E R. Firstborn alikuwa anaitwa Er, second born alikuwa anaitwa Onan. Third born alikuwa anaitwa something like Shela, something like that. So firstborn alikuwa anaitwa Er. Judah akatafutia Er bibi. Sasa bibi ya Er alikuwa anaitwa Tamar. Okay? Then after kumuoa, the Bible says that Er was wicked in the eyes of God na Mungu akamuua. So Er kukufa, yani kuaga, alipoaga hakuwa amepata mtoto. Unaona? So what babake chenye alifanya, aliambia Tamar, juu bwanako amekufa, utaolewa na brother yake mdogo sasa. Unaona? So mambo ya wife inheritance ilianza kitambo, haijaanza na Wajaluo ama watu wa huko Western, ilianza back in the days of Genesis. So Judah akaambia Tamar ni aje, olewa na the younger brother of who was your husband. Juu the younger brother hakuwa ameoa. So Tamar akaolewa na Onan. Who was Onan? The brother of Er. Er mwenye Mungu aliua, na the Bible does not tell us mbona alimuua, but inasemanga alikuwa msee mbaya, Mungu akamchukua. So Onan sasa akaoa Tamar. Now this is the funny part. Onan aliona nikipata mtoto na huyu bibi za mwenye nimepatiwa, hao watoto hawatawekwa kwa generation zangu, watawekwa kwa generation za Er, because that is what Judah said. So akaona mimi kupata mtoto na huyu mama itakuwa noma, kwa sababu mimi huyo watoto hawatakuwa wangu. Yes, mimi nitakuwa nimewapata, but watakuwa wanahesabiwa kwa genealogy ama yani kwa generations za Er. Unaona? Juu the reason as to why Judah aliambia jamaa aoe huyo bibi ni ndivyo jina ya Er isipotelee. So Onan akaona we, mimi sitapata mtoi. So what he used to do, yes, alikuwa na yeye, but during the time wako na yeye, now the guy used to pull out, unaona? So ma pull out master walianza kitambo enzi za Genesis. So sidhani wewe ni wa kwanza. And the guy was so good in it. Imagine hakupata mtoto. Jamaa alikuwa na time ana pull out, ana time ana pull out. So the God akajua, and God was angry with him and he killed him. Kamuua. Judah akashtuka. Akaona kijana wa kwanza amekufa, wa pili amekufa. Akaambia Tamar, sasa juu huyu son wangu mwingine ni mdogo sana, itabidi kwanza ukaekae in your father's house kwanza akuwe mkubwa mkubwa kubwa, because Judah aliona we ni kama pia nikimpatia huyu watatu pia atakufa. So akaambia Tamar kwanza atulie huko kwa his father. But again huyo huyo Tamar ndiye alipatanga the twins. So alipataje hao twins? Again, that is another weird story and nitawapatia kwa episode 3. So you better get ready, do necessary, share, like, comment, fanya kila kitu. Tuonane in episode 3, itakuwa even better than this one. So don't forget that. Thank you so much. Mungu abless sana.